Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Habari, naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa.
Yeah, baada ya mvutano wa hapa na pale baina ya CEO wa lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny with Basata, hatimaye wameamua kuwa wapole na kuomba msamaha kwa watu wote kutoka Afrika Mashariki, I mean Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, pamoja na nchi nyingine kama Oman na nchi nyingine barani Afrika na duniani kote. Wameomba msamaha kuhusu kuperform ngoma yao ya Mwanza maarufu kama Nyegezi kwa wale wote ambao waliwakwaza, bila kusahau na Baraza la Sanaa la Taifa, I mean Basata. So wameamua kuwa wapole na kuomba msamaha. Wametumia muda wao wakiwa huko nchini Kenya. Kumbuka tu right now wako huko nchini Kenya tayari kabisa kwa ajili ya Wasafi Festival mwaka 2018 itakofanyika pale Uhuru Gardens Nairobi pamoja na Mombasa. So imekuwa confirmed tayari kwamba Diamond Platnumz na Rayvanny watapanda pia kwenye stage. I don't know kama tayari wamekwisha malizana na Basata au la, ila hii ndio video clip ikimwonyesha Diamond na Rayvanny wakiwaomba msamaha Basata. Hem, tuwasikilize hapa.
Habari, naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante.
Naam, kama ulivyomsikia huyo ni Diamond Platnumz na Rayvanny Vanny Boy wakiwaomba msamaha watu wote ambao walikwazika kwa namna moja au nyingine kwa wao kuperform ile ngoma ya Mwanza maarufu kama Nyegezi huko jijini Mwanza kwenye tamasha la Wasafi Festival jijini Mwanza. So wanawaomba msamaha jamani, kwa wale ambao walikuwa bado hawajawasamehe mwasameheni. Lakini unajua mashabiki ndio waliofanya wao kuperform ile ngoma ya Mwanza maarufu kama Nyegezi, cause walikuwa wakililia sana. Walikuwa wataki Diamond na Rayvanny washuke kwenye stage bila kuiperform. So huenda Diamond pia kutokana na mizuka ile ya show, as you know, wakajikuta tu wanaiperform. So jamani, kwa wale ambao walikwazika muwasameheni, wamekuwa wapole, wameomba msamaha, muwasameheni. Kumbuka tu right now timu nzima ya WCB Wasafi iko nchini Kenya, tayari kabisa kwa kufanya show siku ya tarehe 26 pale Mombasa, pia tarehe 31 Nairobi pale Uhuru Gardens. So jiandaeni, na imeshakuwa confirmed tayari kwamba Diamond na Rayvanny pia watakuwepo na wote wako nchini Kenya. Kama unavyoona hiyo video clip ikimuonyesha Rayvanny pia Diamond kwa mbali akiwa ameshika mic. I don't know kama wana record ngoma mpya iweze kutoka baada ya ngoma ya Mwanza kufungiwa au la. So jamani, Diamond, Rayvanny pia wataperform. Sasa hapa ndo nashindwa kuelewa, je, wamesamehewa na Basata au la? Cause kwa mujibu wa ile barua ya Basata wanasema kwamba wamefungiwa sio tu ndani ya Tanzania bali na nje ya Tanzania. Ila siku ya jana serikali ya Kenya ilitoa maelekezo kwamba Wao hawahusiki na mambo ya BASATA. So kama Tanzania wamewafungia Diamond na Rayvanny, wao hawatashikilia huo msimamo wala hawatafuata sheria ya Tanzania. So Rayvanny na Diamond Platnumz wako huru kabisa kuperform show yoyote ile nchini Kenya na nchi yoyote ile. So design fulani kama ule mpango wa BASATA wa kusema kwamba wanaozuia kutoka nje umefeli hivi, cause serikali ya Kenya ili crush your point au huo msimamo au hiyo sheria ambayo imewekwa na BASATA. Ebane, unahisi tayari wameamaliza na BASATA au la? Pia unahisi ni sahihi kwa Diamond Platnumz na Rayvanny kuomba msamaha kwa BASATA na kwa watu wote ambao wamewakwaza au basi tu wamezingua? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Endelea kumtazama Diamond na Rayvanny wakiomba msamaha kwa watu wote ambao wamewakosea au kuwakwaza kipindi ambacho waliperform ile ngoma ya Mwanza maarufu kama Nyegezi. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa and COZ. Niguse sasa Instagram and IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Mtazame hapa.
Naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante.
Oh. Wanasemaga mapenzi safari, unavyopita ndo jinsi unajongea, ila nendapo mimbali sijui kantafika, sababu natembea. Omona sikomi, omie sikomi, oyani sikomi, licha mateso unajiuliza hivi sikomi mbona?
I'm in California dreaming about we used to be when we were younger and free. And you give me all of you. Yeah. What would I do without your sweet mouth? Driving me and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. Can't pin you down.
Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama kuvijali kona silingani kabisa kwa nawe na ngure kakata kabisa na shina la penzi langu nana zamani. Zikushana mono na choma bani picha petu na kuwa mkafulani dunia za sana ile siku jena Penzi siwezi kutoka Mbagala, oh, kati jalala, kwetu Mbagala, oh, oh. Music digita napata ambacho nakiona nini hospitali wakati kwako napona hizi suruali seme kichana tashona hivyo chone tafadhali sinieke mibia ikachoma wakaja wa magari nyumba za kifahari kalumba asali ukaniacha doro webaja mikitani chipsi kachumbari kamili sabuga sichazia miporo terereka mwaka mwaka pesa giza.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.